Salenda Sibajana sife itoto Azamu amesalenda. Wananchi tuna rosto tumeipiga kandanda, walidhani imeisha kumbe ilikuwa bado. Ni Azizi Ki Stefani ndo kawaua Azam, kawapandisha maluani, wameuza askirimu, wanauza askirimu sisi
Wameuza ice cream. Bwana sawa. Azizi Ki mara nyingi akiwa ana magoli yake fulani hivi, magolikipa mara nyingi wanapata tabu sana. Shida huwa inakuwa nini?
Huwa anasema ni Azizi Kijini anashinda na kutoa pasi, ni maestro magician, ukipenda mwite Messi. Jina limemaliza. Anaonesha umesi wake, na huyu ndio Messi aliyobaki Bongo, wengine hao sio Messi, vipensi tu.
Kuelekea tarehe 5.
Kuelekea tarehe 5 mimi naomba wao, yani kuelekea tarehe 5 hizo, hiyo tano ulioitaja ndio wapigwe huko Cairo, wakirudi tutamalizana na Singida, afu waje tuwaoneshe.
Wanasonga mbele, unajua walitoka sare hapa.
Tuko sare.
Walitoka sare 2-2.
Kwa ukienda kwenda toka 2-2. Unajua Misri, unamjua El-Shanawi yule goalkeeper? Unamjua Al-Maruf? Unamjua Muhammad El Shahata?
Mohamed Yani.
Aliou Dieng. Kuna mtu anaitwa hadi mchawi Karaba kwa sijui nani.
Mohamed Yani.
Hatari yule atoboi. Tu atoboi.
Famau.
Nakwambia.
Famau.
Naam.
Wanasema Aziz Ki amekuja vingine haja siku hizi akunji bukta. Inakuwaje hapo?
Kuhusu kukunja bukta ni staili ya mchezaji ambaye anapenda. Mimi nikiamua mwenyewe naweza nikakunja hapa, nikaimba shairi kesho nisikunje. Kwa hiyo ni staili. Kwa hiyo ila imfanye ndo kashinda goli tatu, mimi naamini.
Hatujamzoea hivyo.
Ndo staili. Kuna siku utanywa kipala, kuna siku utanywa staili nyingine. Sio kila siku utanywa staili hiyo, au sio? Ndio ipo hivyo. Ndio maana kila siku sio chakula, kila siku chakula sio leo umekula ugali kesho ubwabwa, ndo Azizi alichofanya. Amewazoesha hivi bukta, leo kaachia ule msuli pa, kasema msuli na uachia kwa ajili ya Azam. Sasa akija kuuachia kwa Simba, Mungu wangu. Akija kuachia kifo.
Kazi wanaye.
Kifo. Nakwambia pamoja sana Mavara.
Bwana shukrani sana.